Kama anavyoarifu mwanahabari Cecilia Wakesho, Salome Kanini ambaye taarifa yake pia tuliweza kuiangazia hapa kwenye KTN News amefariki huku akiwa miongoni mwa maelfu ya Wakenya waliopata madhara kufuatia dhulma za kijinsia.
It's painful, but sina la kusema.
Jane Kanini anashindwa kustahimili machungu ya kumpoteza bintiye mwenye umri wa miaka 29 aliyechomwa na mumewe juma lililopita kutokana na ugomvi wa kinyumbani, hali iliyomsababishia majeraha ya moto kwa zaidi ya 60%.
Sijui kama iko mtu anaweza kusimama ile gap Salome alikuwa amesimamia kwa hii nyumba kwangu. She was like my sister and my daughter and my mom, 'cause
Wajukuu wake ambao ni wanawe marehemu walio na umri wa miaka 4 na mwaka mmoja mtawalia ndio wamesalia kumliwaza angalau kwa sasa. Majeraha ya moto mikononi na mdomoni aliyopata akijaribu kumwokoa kifungua mimba wake na msichana wa pekee kwa familia ya watoto wanne yangali hayajapona. Alhamisi ya tukio hilo, binti alikuwa ameitikia mwito wa mumewe aliyemhada kwamba aende sare za shule za kifungua mimba wao. Walikuwa wametengana kwa zaidi ya miezi mitatu.
nitakuwa tu nikiwaona ninaona tu Salome. 'Cause hata aka kadogo kanafanana tu na mama yake.
Kwa mujibu wa takwimu za kituo kinachohusu dhuluma za jinsia kutoka hospitali ya wanawake ya Nairobi, jumla ya visa 988 viliripotiwa mwaka jana kufikia mwezi Oktoba, miongoni mwao vikiwa visa 903 vya wanawake na wanaume 79. Idadi inayoonekana kuwa mara tatu zaidi kulingana na nambari ya dharura 1195 iliyo chini ya kituo cha afya cha kupambana na dhuluma za jinsia almaarufu HAK.
Ya mwaka wa 2017 tumeweza kupata ujumla wa mama na wasichana ambao wamedhulumiwa kuwa 3,723. Kati ya hawa wamama pekee wako 2,856.
Kesi ya mshukiwa ikitarajiwa kuwasilishwa mahakamani baada ya siku 14. Jamaa wanalaumu maafisa wa usalama kwa utepetevu kwenye uchunguzi wao.
Tangu wakati hilo tukio lilipotendeka, hatujaona polisi yeyote ambao wameenda katika mahali hilo tukio ya janga lilitokea. Na sasa ndio tunashangaa kujua jinsi wanavyofanya upelelezi wao.
Jamaa na marafiki wanapojitayarisha kwa mazishi ya Jumatano wiki ijayo, wanatumai kwamba hatimaye haki itawatendekea. Cecilia Wakesho, KTN News.
Moto na mumewe kufuatia mzozo wa nyumbani ameaga dunia baada ya kulazwa hospitalini kwa takriban juma moja akipokea matibabu. Kama anavyoarifu mwanahabari Cecilia Wakesho, Salome Kanini ambaye taarifa yake pia tuliweza kuiangazia hapa kwenye KTN News amefariki huku akiwa miongoni mwa maelfu ya Wakenya waliopata madhara kufuatia dhulma za kijinsia.
It's painful, but sina la kusema.
Jane Kanini anashindwa kustahimili machungu ya kumpoteza bintiye mwenye umri wa miaka 29 aliyechomwa na mumewe juma lililopita kutokana na ugomvi wa kinyumbani, hali iliyomsababishia majeraha ya moto kwa zaidi ya 60%.
Sijui kama iko mtu anaweza kusimama ile gap Salome alikuwa amesimamia kwa hii nyumba kwangu. She was like my sister and my daughter and my mom, 'cause
Wajukuu wake ambao ni wanawe marehemu walio na umri wa miaka 4 na mwaka mmoja mtawalia ndio wamesalia kumliwaza angalau kwa sasa. Majeraha ya moto mikononi na mdomoni aliyopata akijaribu kumwokoa kifungua mimba wake na msichana wa pekee kwa familia ya watoto wanne yangali hayajapona. Alhamisi ya tukio hilo, binti alikuwa ameitikia mwito wa mumewe aliyemhada kwamba aende sare za shule za kifungua mimba wao. Walikuwa wametengana kwa zaidi ya miezi mitatu.
Nitakuwa tu nikiwaona ninaona tu Salome. 'Cause hata aka kadogo kanafanana tu na mama yake.
Kwa mujibu wa takwimu za kituo kinachohusu dhuluma za jinsia kutoka hospitali ya wanawake ya Nairobi, jumla ya visa 988 viliripotiwa mwaka jana kufikia mwezi Oktoba, miongoni mwao vikiwa visa 903 vya wanawake na wanaume 79. Idadi inayoonekana kuwa mara tatu zaidi kulingana na nambari ya dharura 1195 iliyo chini ya kituo cha afya cha kupambana na dhuluma za jinsia almaarufu HAK.
Ya mwaka wa 2017 tumeweza kupata ujumla wa mama na wasichana ambao wamedhulumiwa kuwa 3723. Kati ya hawa wamama pekee wako 2856.
Kesi ya mshukiwa ikitarajiwa kuwasilishwa mahakamani baada ya siku 14. Jamaa wanalaumu maafisa wa usalama kwa utepetevu kwenye uchunguzi wao.
Tangu wakati hilo tukio lilipotendeka, hatujaona polisi yeyote ambao wameenda katika mahali hilo tukio ya janga lilitokea. Na sasa ndio tunashangaa kujua jinsi wanavyofanya upelelezi wao.
Jamaa na marafiki wanapojitayarisha kwa mazishi ya Jumatano wiki ijayo, wanatumai kwamba hatimaye haki itawatendekea. Cecilia Wakesho, KTN News.